Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yetu watu wa kahawa, huu ndio wasaa wao wa kuisambaza huduma hiyo, na moja kwa moja kipaza sauti kiende kwa mwalimu kwenye somo lake la leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwa kutupigia mfano pale aliposema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kwamba wala msiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa anafuma kamba yake. Maana yake inahadithia, inasimuliwa palikuwepo na mwanamke ambaye alikuwa akidhaniwa kwamba ni mwenda wazimu. Yeye alikuwa na kamba ambayo ni ndefu, alikuwa akiifuma ile kamba kwa ustadi na nguvu kubwa, kama ilivyo hivi leo ambavyo bibi zetu ama mama zetu wakifuma ukili kwa sababu ya kutengeneza mkeka. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa na kamba yake ndefu, yeye ambaye alikuwa akiifuma kwa ustadi na umakini wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutolea mfano mwanamke huyu ambaye alikuwa akifuma kamba ile, kisha akishamaliza kufuma ile mpaka mwisho, anaifumua, anaanza tena, anafuma tena upya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kwamba wala usiwe kama yule mwanamke ambaye amefuma kamba yake kwa ustadi na umakini wa hali ya juu, kisha akaifumua tena alafu akaanza kufuma upya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu anatumia nguvu kubwa kufanya mambo ya kheri, alafu kisha anakuja kuharibu mwenyewe. Ili tuelewe vizuri hadithi hii ama aya hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida baada ya kumaliza salatul fajr alikuwa akiwauliza maswahaba zake kama kuna mtu ameota ndoto. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaliza kuswali, akawauliza maswahaba zake, man raa minkum al-layla ar-ru'ya, nani miongoni mwenu leo ameota ndoto? Maswahaba wakaangaliana na kutazamana kuashiria kwamba hakuna miongoni mwao aliyeota ndoto. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa nyinyi hamkuota basi mimi nimeota ndoto. Na ndoto yenyewe ilikuwa hivi, anasema raaitu rajulani, niliwaona watu wawili, fa akhadha biyadayya, kisha wale watu wakanishika mkono, ila al-ardhi al-muqaddasa, wakanipeleka mpaka katika ardhi tukufu. Wengine wakasema ardhi al-muqaddasa ni ile ardhi Sham, ile ardhi ya kule Sham, Palestina. Anasema kisha tukawa tunakwenda, tulipofika mbele tukawaona watu wawili, mmoja alikuwa amekaa alafu mwingine amesimama. Yule aliyesimama yule mkononi mwake ana chuma ambayo kile chuma kimekaa kama zile vyuma vile vya buchani vya kuwekea nyama, kimepeta, kimepinda hivi. Kwa hivyo yule aliyekuwa amesimama ameshika kile chuma, anakitia kile chuma katika mdomo wa yule aliyekuwa amekaa, kisha akawa anakivuta mpaka katika kisogo chake akimchana ule mdomo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatizama tukio lile, kisha jamaa yule anatoa, anaingiza tena katika upande wa pili, anamchana tena huko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati anaweka katika upande wa pili, upande huu unarudi vile vile kama ulivyokuwa mara ya kwanza. Kisha yule bwana akimaliza tena kumchana upande huu, anarudia tena vile vile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile fadhaa na maukifu ile ya ajabu akawauliza wale watu wawili waliokuwa wamemshika, man hadha, ni nani huyu, amefanya nini? Wale bwana wawili wakamwambia, intaliq, twende. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fantalaqna, tukaondoka, hata idha ataina ala rajulin, mpaka tukafika kwa mtu ambaye alikuwa amelala, alafu mwingine amesimama juu yake. Yule aliyesimama yule mkononi mwake ameshika jiwe, jiwe kubwa, alikuwa akimponda nalo yule aliyelala lile jiwe.
Akimpiga nalo lile jiwe linakuwa linaseleleka, yule aliyepigwa na lile jiwe kichwa chake kinapasuka pasuka, basi anainuka kwenda kulifuata lile jiwe na kumrudishia tena yule bwana na kumpiga tena, ikawa vile vile inajirudia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kwa fadhaa ile akauliza tena wale jamaa wawili, man hadha, ni nani huyu? Wale jamaa wakamwambia intaliq, twende. Wakaenda wakafika sehemu wakakuta kuna shimo. Shimo lile ni mfano wa tanuri ambalo juu ni jembamba lakini chini kule ni wasia pana, na kuna moto ambaye unawaka kwa kuvuma. Ule moto unapanda mpaka juu, kwa sababu mule kuna watu, unapandisha kama vile wanakaribia kutoka, alafu tena ukirudi chini wale watu wanarudi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fiha rijalun wa nisaun ura, katika shimo hilo la moto kuna wanamume na wanawake ambao wako utupu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile fadhaa tena akawauliza wale mabwana, ni wakina nani hawa? Wale jamaa wale wakamwambia intaliq, twende. Mbele walipofika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ataina ila nahari min damin, tukafika katika mto wa damu. Katikati ya ule mto wa damu kulikuwa kuna mtu amesimama, na pembezoni mwa ule mto walikuwa na mtu ambaye alikuwa na rundo la mawe. Yule aliye katikati ya mto wa damu alikuwa akijaribu kutoka katika ule mto, akikurubia kufika mwisho wa ule mto kutoka, yule bwana mwenye mawe basi anachukua jiwe moja anampiga nalo katika mdomo, faraddahu haithu kana, anamrejesha kule alipokuwa mara ya kwanza. Hivyo hivyo tena yule bwana anajaribu tena kutoka, akikaribia yule anachukua jiwe anampiga, anamrudisha kule kule alikotoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akawauliza wale jamaa tena, man hadha, ni nani huyu? Wale mabwana wakamwambia intaliq, twende. Mwisho wa hadithi hii, wale bwana wawili waliokuwa wamemshika Mtume wakajitambulisha, wakasema wa ana Jibril wa Mikail, kwamba mimi ni Jibril na huyu ni Mikail. Kwa hivyo walikuwa ni malaika. Wakaanza sasa kumtafsiria ile ndoto. Wakamwambia yule mtu wa kwanza uliokuwa umemuona akipasulia mdomo wake, yule ni kadhabun, yule ni muongo, alikuwa akieneza uongo hata tablugha al-afaq, mpaka uongo wake ule unaenea katika ardhi, watu wanachukua wanaenda kusambaza. Kwa hivyo mtu muongo huyu adhabu yake siku ya Kiyama ndiyo hivyo. Lakini yule wa pili ambaye alikuwa akipondwa kichwa chake, huyu alikuwa ni hafidh al-Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtu huyu Qur'an, ameifahamu Qur'an vizuri, amejua, lakini akawa yeye usiku analala, haifanyii kazi, mchana pia vile vile afanyii kazi, ameipuuzia. Kwa hivyo siku ya Kiyama mtu huyu adhabu yake itakuwa ni hivyo. Lakini wale watu tuliwaona katika shimo, walikuwa katika shimo, wale ni azzuna, ni wazinifu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa fiha rijalun wa nisaun ura, ndani yake kuna wanamume na wanawake ambao wako utupu. Lakini yule wa mwisho ambaye alikuwa katika ule mto wa damu, yule alikuwa ni akili riba, yule alikuwa ni mla riba. Kwa hivyo mwisho malaika wakasema hawa wote walikuwa ni Waislamu na ni waumini wakifanya mambo ya kheri, lakini mwishoni wanayaharibu wenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kwamba wala msiwe kama yule mwanamke ambaye anafuma kamba yake kwa ustadi mkubwa, anapoteza muda, kisha akimaliza mpaka mwisho anaifumua, anaanza tena. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena katika Qur'ani, waman yakun ash-shaytanu lahu qarin fasaa qarin, na yeyote yule mwenye kumfanya sheitani kuwa ndiyo mpenzi wake, kuwa ndiyo rafiki yake, basi atambue kuwa huyo ni rafiki aliyekuwa mbaya, ni rafiki aliyekuwa mbaya na mwenye kupotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kudumu kufanya kheri, na atujalie miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.